Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulielezea sharuti za swala baadhi yake, tukafikia katika masala ya mwanamke akitwahirika na hedhi na nifasi, lazima awe hana hedhi wala nifasi, ndo swala itamlazimu. Kadhalika katika sharti za kuwa wewe ni lazima uswali, bulughu da'wa, kufikiwa na ujumbe wa kukujulisha kuwa swala ni lazima. Ikiwa hujapata ujumbe wa kujua swala ni lazima kwako wewe, hatutokwambia ni lazima uswali. Hujui kama kuna kuswali. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu asema hatuwamuadhibu yoyote mpaka apate ile risala, ile message imfikie, bwana kuna kuswali, bwana kuna kufunga, bwana kuna kutoa zaka. Lakini wewe uko sehemu umezaliwa huko, hakuna jua dini, hakuna jua Mungu, hakuna jua lolote. Ingawa hivi sasa ulimwengu tulionao ni shida kuwa kuna watu hawajawahi kufikiwa, lakini ikiwa imewahi kutokea kuna watu hawajui kamwe kuna nini wala nini wala nini, wao wajiona ni wao tu wanaishi, hao hawana kwenda kuadhibiwa. Kadhalika ni lazima kuwa wewe ni lazima uswali ikiwa umezaliwa na hali ya kuwa una kitu kinaitwa salamatul hawas, zile sensa zako zafanya kazi, wasikia, waona. Maana ikiwa husikii, huoni, utafahamishwa vipi kuna kuswali? Hebu mtu atamfahamisha vipi mtu, bwana kuna na swala, hasikii, haoni. Haya mawili tu akiwa nayo. Na kawaida mtu akizaliwa haoni, hasikii, huwa haneni, kwa sababu huwezi kukinena kitu hujakisikia. Shati ukisikie ndo na wewe utapata nini? Utakizungumza. Pale unapomsikia ule mtoto uzungumza Kiswahili, maana amekisikia Kiswahili. Lakini ule mtoto ule ule wa Kiswahili akizaliwa akatukuliwa na Mchina, hatanena Kichina, kwa sababu mtu ukizungumza kile akisikiacho. Na ndipo pale ukiona mtoto ametukana usione mtoto huyu apenda kutukana. Amesikia matukano. Lao hayasikii hatotukana. Na ndipo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipoteremka aya atatuna rijala shahwatan min dunin nisa, kuna sahaba alisema wallahi, ingekuwa si Qur'ani singeamini kama kuna wanaume upandana wao kwa wao, kwa sababu hajawahi kusikia. Lakini ilipoteremshwa katika Qur'ani kuelezea hali ya kaumu Luti, kumbe kuna na mambo haya, subhanallah. Lakini ndo wakati wetu, kila mtu mtukana mtu neno hilo le kadhaa ule ule ufanywa kadhaa, la haula wala wate. Na watoto wadogo, utasikia mtoto mdogo umezungumza naye tu kidogo akutukane kwamba wewe ni Luti, kanithi, joga, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Matukano yamekuwa yana ladha kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo mtu hasikii haoni kwa mpigo, huyo hana lazima ya kuswali, haiwezekani kumfundisha swala. Masala, ndugu zangu, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia muru Auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu. Hii ni amri kwa kila wazazi, ni amri kwa kila mzazi amwamrishe mtoto wake akifika miaka 7 aswali. Suala, je, yakubalika kumwamrisha mtu kufanya kitu hakijui? Hivi wewe utaweza kumwambia mtu, mwambie hebu bwana nitengezee na mimi kitu fulani, na yeye hakijui? Hadithi yatuambia kwamba mtoto hafai kuamrishwa kama hajafika miaka 7, lakini hadithi yatufahamisha wafundisheni kabla ya kuwaamrisha. Lakini tujiulize sisi Waislamu, twawafundisha watoto wetu? Mtume hajasema wapelekeni chuoni wakafundishwe, muru, kila mmoja muamrishe. Yani basi kiwa wewe hujui sema mimi nitampelekea ustadhi, na wewe nenda kwa ustadhi ukafundishwe. Hii ni hadithi yatuonesha kwamba kuna umuhimu kuwachukua watoto wetu wakati tukienda kuswali. Na masikitiko na huzni, usilalamike unapomwona mtoto amebalighi haswali, kumbe msikitini kumeandikwa hakuruhusiwi kuja na watoto. Maadamu hakuswali ujanani, hatoipenda swala ukubani. Wawacheni waje misikitini, wapige fujo, wapige nduru, tukae nao kwa makini, tuambie bwana, msikitini si mahala pa fujo, msikitini ni mahala watu wakenda ufanya ibada. Lakini kwamba akija huyo atafanya fujo, usimlete msikitini, twawaharibu watoto. Tuje, kuna msikiti bora kama msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume msikitini kwake walikiingia watoto, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwabeba watoto akaenda msikitini. Umaima mtoto wa Zainab binti Rasul, huyu ni kijana wa kike. Mtume peke yake ndo kijana alikuwa akipenda kuja naye msikitini. Sayyidatuna Fatima alikuwa haji naye, lakini huyu Umaima alikija naye. Sikiliza, Mtume swalla sallam wakati akiswalisha alikimbeba akiwa amesimama, mtoto wa kike amembeba, akirukuu yuamweka chini, akasujudu, akiinuka akambeba tena, akasimama naye. We leo njoo nayo msikitini, utasikia watu salala, uliharibu toto hilo, si uliamwate mamake. Wewe na mtume bora nani? Mimi nakumbuka siku moja hapa nilikuja na binti yangu. Yale mato alotolewa yeye mwenyewe aliniambia, baba usinitukue tena msikitini. Lakini angalieni wenzetu watoto wadogo Jumapili, nyinyi angalieni watoto wadogo wanavyofundishwa makanisa, hawawati tena wale watoto. Hata pengine utalikuta ni jambazi, lakini kanisani huenda na ni jambazi. Kwa nini? Kwa sababu amezoea kuanzia nani mdogo. Lakini tuulize wewe, sisi watoto wetu wa Kiislamu hivi sasa, wewe ukipita njiani watoto watoka chuoni uteza, badala wametoka chuoni waende msikitini. Kwa sababu wao wamefundishwa kwenda chuoni, hawakufundishwa kwenda msikitini. Haya ndio matatizo tulionayo Waislamu. Kisha tutarajia watoto wapende misikiti. Watoto watapenda Leta House kwa sababu wewe wapeleka. Uliwapeleka msikitini? Umuuliza mtoto, we babako lini ameenda naye msikitini? Sikumbuki. Babako enda naye wapi? Leta House. Haya basi, tarajia basi, kisha atakwenda kuombea Mungu kule. Kwa hiyo muru auladakum bisalati, maana yake wafundisheni kabla miaka 7. Ndio ikifika miaka 7 sasa waambie, hey, sitokubaliana na wewe ukiacha kufanya nini? Kuswali. Kwa sababu ashaijua ile swala, lakini wewe utamwamrisha vipi? Haijui. Kisha wadhribu alaiha wa hum abna'u ashrin, musiwapige hawa watoto. Jaribuni kila njia ya kuwapendekeza waswali mpaka wakifika miaka 10, ikiwa hawataki kuswali ndo muwapige.
Leo watoto wengi wamepigwa si kwa ajili ya swala, tiwa mbati kweli kweli. Wewe umeambiwa usimpige. Hakuna jambo muhimu katika dini kama swala, na usimpige mpaka miaka 10 ikiwa hataki, ndio umpige kwamba hataki kuswali. Leo watoto upigwa, pengine miskini wataka kumtuma tu, doap, haya nenda kwa Meru, Beh, kofi. Haifai kupiga watoto. Leo hapa wengi ukiuliza nani ambaye kwamba hakuwahi kupigwa na babake, na akinua mkono atakumsitiri tu, lakini ukweli wa mambo na ukimpata pengine hakulelewa sana na baba. Awali kila makofi kwa mama, manake kuna wazazi wengine nao wanauzuka hunu, akikosea mtoto ngoja babako aje. Kwani wewe nani yake? Mamake. Sasa baba ndo jalad, baba ndo mtia mboko. Ikawa mtoto hucha huogopa sasa nyumbani baba afanye nini? Asije. Mungu ajalie baba asije leo, la haula wala. Au mtoto afanya fujo, mamake fulani, hebu mweke sawa huyu. He. Makosa eh? La, watoto hawapigwi ila kwa ajili ya swala, ndio itakiwa wapigwe. Angalia leo serikali imekuwa imeweka vikwazo, ukichapa mtoto utashtakiwa. Dini iliweka kitambo asipigwe mpaka ikiwa ulimfundisha kuswali kabla miaka 7, ukamwamrisha kuswali akiwa na miaka 7. Akifika miaka 10, miaka 3 hasikii, huyo hataki kuswali, chapa. Lakini wewe hujamfundisha swala, hujamwamrisha swala, leo wataka kumpiga kwamba haswali, kosa la nani? Kosa lako wewe. Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar kumshtakia mtoto wake, ambia huyo hanitii mimi. Sayyidina Umar akamuuliza, hal adabtahu, ulimfundisha adabu? Akamwambia la. Sasa wewe unataka kutii na wewe kumfundisha adabu? Ungemfundisha adabu angekusikiliza. Wewe kumfundisha adabu, wewe umemlea? Sasa atajuaje malezi na wewe hukumlea? Ndio yule bwana akasema, mkosa si mwana kwa yatendao, bali ni wazazi kwa malezi yao. Makosa ni wazazi hawakujua namna ya kulea. Angalia Nabii Allah Isa alisemaje, wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Swala. Leo watoto wetu na swala, wewe angaliani msikitini. Kwa nini hakuna? Si hatuna watoto uswaliwa henda wapi? Hakuna sukuli, hakuna madrasa ya dhuhuri, wawa watoto. Tena leo ndo nashangaa kuona watoto sijui anakuja kwa ajili ya kuzika. Subhanallah, wallahi yasikitisha ndugu zangu, yasikitisha sana sana watoto wetu. We angalia, Mungu ametutesa, watoto hatuoleti misikitini alfajiri, lakini we pita alfajiri utaona watoto wote wamevaa uniform wenda wa. Yaani imekuwa watoto huambiwa kalaleni mwamke mapema kesho, aambie kalaleni mwamke mapema muswali alfajiri. Hakuna kama huko. Mungu ambarikie huyo anawelaza watoto wake kwa kuwaambia, haya watoto, haya kulala kulala, kuna na kuinuka alfajiri, ha. Kulala kesho. Na skuli zikifungwa hata musilale, shauri yenu. Yake khalas, lile ambalo mmeumbiwa nyinyi na ni muhimu kwa Mungu ni skuli. Wateni mufeli, mutafeli kweli kweli. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u natija fasayalqauna fasawfa yalqauna ghayya. Utapata zedi, supata si subirini na zedi. Maadamu swala haiko katika ulawia, first priority, hakuna kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia wakati kukiadhiniwa kuambiwe hayya ala sala, hayya ala sala, kisha hayya alal. Maadama as-sala laysa fi dairati hayatika, swala haiko katika mpangilio wa maisha yako, usipangilie kufaulu. Hakuna watu watakao kufaulu maadamu wako nyuma na swala.
Ndugu zetu twashindwa na wasokuwa Waislamu katika kuziadhimisha ibada yao. Angalieni nyinyi Jumapili au Jumamosi, angalieni wa Sabato na wanavyo vijana watapelekwa saluni vijana. Sisi Ijumaa hata vijana huwasikii. Sisi tukumbuka zamani tulipokuwa swala ya Ijumaa ulikuta vijana karibu 200. Lakini siku hizi hakuna tena. Wewe ukisikia ile amini ya vijana, wewe mwenyewe utashangaa amin, maana ushinda na pumzi. Lakini leo siku hizi ukinena walallalin, utasikia barobaro wawili tu amin. Watoto wa wapi? Yasikitisha sana. Sasa tujue tuna majukumu. Nikome hapa leo, tuna janaiza. Mwenye janaiza ahli yako, Mungu amrahamu. Ndugu yetu amefiliwa na mkewe, Mungu atamrahamu, amweke pema penye wema, na wewe Mungu atakupa subra. Ndugu zangu, maisha hapa ndipo twendapo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliona watu ufukua kaburi, akawaambia maswahaba, limithli hadha fa'iddu lahu, hili lataka maandalizi. Leo watu waandalia wataka chama hichi cha kuandaliwa chama ambacho hakina wasiwasi ni kaburini. Jamanini, kifo ni kitu cha kutisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma raaitu mandharan illa wal qabr afdha minhu, sijaona chenye kutisha ila naona kaburi latisha zaidi. Na haswa mambo mawili hatari, haswa mambo mawili jitahidi nayo ujiepushe katika maisha yako: deni na kuzungumza yasokuhusu. Safari moja kwenye vita, baada ya watu kumaliza vita, watu walikuwa wakipita na Mtume kuangalia waliouawa. Bwana mmoja akaonekana ameuawa, jamaa akamwambia yahna lahu shahada. Ah, mashallah, amekufa shahidi. Mtume akamwambia wama yudrika la'allahu kana yatakallamu fima la ya'nihi, ujuaje kama amekufa shahidi? Pengine alikuwa akizungumza maneno yasomuhusu. Hayamuhusu kamwe, hayana natija yoyote. Ukizungumza sio akisengenya, maneno lakini hayamuhusu. Leo ni wangapi sisi twazungumza hayatuhusu? Hatuwezi kutanguliza, hatuwezi kubadilisha, hatuwezi. Na yule amekufa kwenye jihadi fi sabilillah, mimi na wewe hatuwezi, tutakufa wapi? Nasallallahu husnul khatima, Mungu atupe husnul khatima. Hatari ikiwa kuzungumza yasokuhusu ni hatari, yaweza kukosesha kuwa si shahidi. Je, kuzungumza ya watu? Na haswa msimu hunu, ndugu zangu, leo huna mahala utasimama, huna mahala utapita, ila utasikia watu wamemshika fulani, fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani. Nyi mwajua, mimi husema siku zote, wanasiasa wengi hufutiwa madhambi kwa kusengenywa na watu. Waona dhambi zao, lakini sisi ndio wafutia, fulani kadhaa, ule fulani kadhaa. Akhi, wewe umepewa kuhesabu watu, wewe umepewa kuhukumu watu, ya nini wewe uswali, ukimaliza ndio kampe mtu thawabu zako. Swali, ukashika na Qur'ani, ukashika tasbih, ukimaliza ule zote pa umempa mwanasiasa. Yeye mekula ngoma uwandani, fanya madhambi ule, kisha wewe mwenyewe unaenda kumsengenya. Umempa tunda ukampa yeye thawabu. Subhanallah. Kwa nini tufikie hali namna hii? Mtume swalla sallam alimuhusia sahaba akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako kama huna mambo ya kuyafanya, basi angalau ukithirisha kumtaja Mungu. Wewe utakaa saa zote wewe. Wenye siasa wate kwenye siasa zao, wewe una shughuli kubwa kujiandalia, tujiandalie na kaburi, tuandalie kutuma mema, tuandalie kufanya mazuri, tuandalie kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, sema lilo zuri zaidi, sio zuri tu, zuri zaidi. Taja habari za maswahaba, taja habari. Hewe ni habari hazina la yusminu wala yughni, bali zina madhara, Zatudhuru sisi duniani na kesho akhera. Kwa hiyo kiwa kuna jambo twafaa tulifikirie sana ni mauti. Akthiru min dhikri hadhimin alladhat. Mtume swalla sallam asema kithirisheni kutaja lenye kuvunda ladha, nao ni mauti. Lakini leo watu wamesahau, mtu atamlani fulani, atamtia motoni fulani, taili fulani, na hajali mwingine aposti huyu kadhaa, huyu mwingine. Subhana, tutakwenda kuulizwa ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun. Kila ulizungumzalo, kila unaliposti. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna manhaji, tuna sharia, tuna katiba, nayo ni Qur'ani na hadithi za Mtume swalla sallam. Hatukupewa uhuru tufanye tutakalo. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Twendapo ni pabaya, si twapelekwa tu kama hatuna watunga. Hatari tunavyoishi. Mwenyezi Mungu atupe salama, Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya. Alokufa Mwenyezi Mungu atamrahamu, amtakabalie mema yake, amfutie dhambi zake, na alofiliwa Mwenyezi Mungu atampa subra na ampe badali njema insha Allah Taala. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.